Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Ponsio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene, wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi na Kayafa, neno la Mungu lilimfikia Yohane mwana wa Zakaria jangwani. Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya: sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patalainishwa. Na wote wenye mwili watauona utukufu wa Mungu. Neno la Bwana. Pendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu tunapoadhimisha leo Dominika ya pili ya mwaka ya Majilio mwaka C wa Kanisa. Katika Dominika hii tungependa kutafakari zaidi wazo kuu ambalo ni mabadiliko ya ndani. Katika somo la kwanza ambalo tunalipata kutoka kitabu cha Nabii Baruku sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 9, Nabii Baruku ambaye alikuwa katibu wa Nabii Yeremia anaona maono juu ya uhuru wa watu wake ambao wapo utumwani, wakati ambapo Mungu atawarudisha Yerusalemu kwa furaha na mwanga wa utukufu wake. Sehemu ya taifa la Israeli imesharudi kutoka utumwani, lakini hakuna hekalu ambalo limeshajengwa ili kumtukuza Mungu kama ilivyo desturi ya Wayahudi. Nabii Baruku anawafariji wa Israeli kwa shairi tulilolisikia. Ili kuwafariji watu, Baruku anauita mji wao mama na malkia, na kwamba Mungu ataisawazisha milima. Pengine hapa Nabii Baruku alikuwa anataka kuondoa hali ya kutamani kuabudu milima kama mataifa mengine walivyokuwa wakifanya, na kupanda miti ya kivuli katika barabara ya nchi ya Israeli. Mungu kwa kinywa cha Nabii Baruku anawaambia wana wa Israeli: E Yerusalemu, vua nguo za matanga na huzuni, uvae uzuri wa utukufu tokao kwa Mungu milele. Jifungie nguo ya haki tokayo kwa Mungu, jipige kilemba kichwani cha utukufu wake aliye wa milele, kama tunavyosoma kutoka kitabu cha Nabii Baruku sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya pili. Lakini kwa nini Waisraeli wavae na kusherekea wakati hakuna kitu kilichobadilika kwao? Taifa lao lilikuwa bado chini ya ukandamizaji wa kutoka kwa Ashuru. Wafalme wao, makuhani na viongozi wote walikuwa uhamishoni na kukuwa na ishara ya kurudi. Unawezaje basi kuimba na kucheza kwa furaha katika mateso haya? Nabii Baruku anawaambia sababu ya kufurahi. Sababu yenyewe ni kwamba wawe na matumaini. Si kwa sababu hali imebadilika, lakini tunaamini, tunasimama juu ya ahadi ya Mungu kwamba itabadilika. Nabii Baruku anaendelea kuwatia moyo wa Israeli akisema, maana Mungu atadhihirisha nuru yako duniani mote, na jina lako litaitwa na Mungu daima, amani ya haki na utukufu na utauwa. Kitabu cha Nabii Baruku sura ya 5 aya ya 3 hadi ya 4.
Wapendwa watazamaji, maneno haya ya faraja kwa wana wa Israeli ni maneno pia kwa ajili yetu sisi kwa wakati huu wa Majilio. Kama vile wakati ule wa watu wa Israeli ambao Baruku aliwahubiria wakiwa wanasubiri kukombolewa kutoka utumwani, kwao pia ilikuwa ni wakati wa kusubiri wokovu ujao ambao Mungu amewaahidia. Baruku anatuambia sisi nasi kwamba kusubiri huku kusifanyike kwa huzuni, bali kwa kufurahi na kushangilia. Hatupasi kuhuzunika kana kwamba tunamtilia shaka Mungu na ahadi zake. Watu wa Mungu hufurahi na kusherekea kabla ya ahadi kukamilika, kwa sababu tunajua kwamba Mungu hashindwi kutimiza ahadi zake. Pamoja na ahadi hizo nzuri ambazo Mwenyezi Mungu anatupatia, Dominika hii ya pili ya Majilio inatualika kufanya maandalizi ili ahadi hizi za Mungu zitukute tayari na tuweze kuzipokea tukiwa na mioyo safi. Tungeweza kusema kwamba Dominika ya pili ya Majilio ni Dominika ya maandalizi. Nabii Baruku anaandika akisema, maana kwa maagizo ya Mungu kila kilima kirefu kitashushwa na milima ya milele itadondoka, na mabonde yote yatajazwa, hata nchi iwe sawa, ili Israeli aende salama katika utukufu wa Mungu. Tunasoma kutoka kitabu cha Nabii Baruku sura ya 5 aya ya 7. Na huo ndio ujumbe wa Yohani Mbatizaji anaposema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Injili ya Luka sura ya 3 aya ya 5. Wote wawili, Baruku, Nabii Baruku na Yohani Mbatizaji, wanatoa ujumbe kwamba njia zilizopotoshwa kimaadili lazima zirekebishwe. Njia zetu na mwenendo wetu mbaya lazima urekebishwe, zikarabatiwe kwa neno lingine. Kimsingi, Yohani Mbatizaji anatumia sura ya barabara kuonyesha jinsi tunavyoweza kuhimiza au kuzuia kuingia kwa Mungu katika maisha yetu. Pendwa mtazamaji, kipindi cha Majilio kinatualika kujichunguza sisi wenyewe ili kupata nafasi ya kujirekebisha. Na ili kujirekebisha vizuri, tunaalikwa pia kuwa na moyo wa toba. Tunaalikwa kufanya toba ya kweli ambayo inajumuisha kusikitika kwa sababu tumemkosea Mungu na tumetenda dhambi dhidi yake. Hatusikitiki kwa sababu tumemuumiza mtu mwingine tu au jirani tu, lakini hasa tumemkosea Mungu na jirani mapendo. Tunasikitika kwa sababu Mungu ambaye ametupenda zaidi ya vile tunavyotambua, lakini sisi tunamhuzunisha na kumkosea, kama tunavyosoma katika Zaburi ile 51 aya ya 4. Na hivyo Majilio yanatualika kufanya mabadiliko ya ndani, kufanya uongofu wa moyo. Hayo ni mabadiliko yanayotufanya tugeuke mbali na dhambi na hivyo kumgeukia Mungu. Yohani Mbatizaji anatualika sote kunyoosha maisha yetu, kunyosha mapito yetu ili kumtayarishia Mwokozi njia. Tunaalikwa basi katika kipindi hiki cha Majilio kufukia mabonde na kuyasawazisha na kufukia vilima vyote. Injili ya leo ina ujumbe muhimu kwa kila mmoja wetu. Tengeneza njia ya Bwana, nyoosha mapito yake, weka tayari roho na nafsi yako ili kumpokea Mwokozi atakayezaliwa upya ndani mwako na katika maisha yako. Pendwa mtazamaji, Majilio ni kipindi cha kungojea ujio wa Bwana. Bwana pia anatusubiri tunaposubiri kurudi kwake. Mungu wetu anatupenda sisi na upendo wake unatufanya sisi tumtafute yeye. Mungu alikwenda kuwatafuta Adamu na Eva katika bustani ya Edeni wakiwa wamejificha. Walijificha baada ya kujua kwamba wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine sisi pia tunalalamika kwamba Mungu amejificha mbali na uso wetu na kwamba haonekani katika hali ya kweli, haonekani, lakini katika hali ya kweli sisi ndiyo tunaojificha na kuondoka kwake. Na hivyo Mungu anapomuuliza Adamu na Eva, mko wapi? Anatuuliza na sisi pia katika kipindi hiki cha Majilio, uko wapi? Tutoke basi huko tulikojificha, tufanye maandalizi na tuwe tayari kumpokea Mwokozi. Maandalizi yetu ni muhimu. Tuangalie mioyo yetu na kumkaribisha katika maisha yetu. Tufanye toba ya kutambua umuhimu na kutambua umuhimu wa kumpokea Mungu kwa kujitazama sisi wenyewe ndani mwetu. Noeli itakosa maana kama tutaandaa njia katika mioyo yetu kwa ajili ya Bwana. Wakati huu wa Majilio tujiulize hivi: ni dhambi gani inayoniweka mbali na Mungu, inayonifanya nijifiche na kuondoka kabisa kwake? Tuungame basi katika kipindi hiki na kufanya toba ili upendo wa Mungu tukute tuko tayari kumkaribisha Masia. Tumwombe Mungu atujalie neema ya kujitambua ili tuweze kumtayarishia Mwokozi wetu atakayezaliwa njia iliyo safi, yaani mioyo yetu, na hatimaye huyo atakayekuja, yaani Emanueli, aweze kukaa nasi katika mioyo safi. Ninawatakia nyote Dominika njema na maandalizi mema kwa kipindi cha Noeli. Mungu atubariki sote.